بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه الكرام أجمعين، أما بعد. ولله الحمد. Tunaingia sasa kwenye kipindi chetu cha mwisho, الحصة الثالثة من هذه الدورة، دورة أم المؤمنين خديجة بنت خويلد النسائية. Ni kipindi cha mwisho hiki, kipindi cha tatu katika daura yetu, daura ya mama wa waumini Khadija binti Khuwailid, maalumu kwa wanawake. Na kwenye kipindi hiki cha tatu tunasoma kitabu al-mar'a, durusul mar'ati al-muslima. Ni darasa hizi mkusanyiko kuhusiana na mwanamke wa Kiislamu. Kipengele ambacho tunaendelea nacho ni almar'atu was-salatu, mwanamke na sala. Na tayari tumesoma katika topiki hii sehemu ya kwanza na sehemu ya pili pamoja na sehemu ya tatu. Kuna sehemu hapo namba imeruka, ha? Maana sehemu ya tatu ni pale aliposema waqumi ila salatiki bikhushu'in, hapakuwa na namba hapo. Kwa hivyo weka kimstari, hiyo ndio sehemu ya tatu. Namba tatu iko hapo, tulisoma jana, tukasoma na namba ya nne, na leo tunaendelea insha Allah taala sehemu ya tano. يقول الشيخ أبو موسى محمد بن شامي ابن مطاع شيبة العدوي القرشي حفظه الله تعالى خامسا. Sehemu ya tano katika wasia na nasaha kwa mwanamke kuhusiana na swala, anasema hafidhahu Allah ta'ala: idha sallat alfaridata faraqibi nafsaki min alwuqu'i fi adh-dhunubi. Idha sallayt alfaridata, naam, idha sallaiti alfaridata, na pindi unaposwali ewe mwanamke swala ya faradhi, tayari Allah amekuwafikisha umesimamisha swala ya faradhi. Idha sallaiti alfaridata, na pindi utakaposwali swala ya faradhi ewe mwanamke, faraqibi nafsaki, na ichunge nafsi yako, min alwuqu'i fi dhunubi, kutokamana na kuingia katika madhambi. Anasema fahfadhi lisanaki, na uhifadhi ulimi wako. Fahfadhi lisanaki, na uhifadhi ulimi wako. Wajawarihaki, na kihifadhi kiwiliwili chako. Wajawarihaki, na kiwiliwili chako, bimaana kihifadhi, Fahfadhi lisanaki, na uhifadhi ulimi wako. Wajawarihaki, na viungo vyako, mwili wako. Wajawarihaki, na viungo vyako. Wa qalbaki, na moyo wako uhifadhi pia. Kwa maana uhifadhi vyote hivyo, hatta taati alfaridata allati ba'daha, mpaka uifikie faradhi ambayo inafuata baada yake. Hatta taati alfaridata allati ba'daha, mpaka uiendee faradhi ambayo inafuatia baada ya hiyo iliyotangulia. Bimaana ukishaswali faradhi moja, basi jichunge mpaka uingie kwenye faradhi nyingine. Hapo katikati usiharibu ibada yako kwa kutokuuchunga ulimi wako na viungo vyako na moyo wako, usifanye hivyo. Kwa maana hifadhi viungo vyako ikiwemo ulimi na viungo vingine na moyo, hatta taati alfaridhata allati ba'daha, mpaka uiendee faradhi ambayo inakuja baada yake. Anasema wahakadha min faridhatin ila allati ba'daha, na kama hivyo ndio uwe utaratibu wako. Wahakadha, na kama hivyo ndio uwe utaratibu wako, min faridhatin, kutokea kwenye faradhi moja, ila allati ba'daha, na kuendea ile ambayo inakuja baada yake. Min faridhatin, kutokea kwenye faradhi moja, ila allati ba'daha, na kuiendea ile ambayo inakuja baada yake. Jichunge kutokea kwenye swala moja hadi nyingine. Anasema lianna lisalati atharan fil abdi almu'min, na kwa hakika inayo swala athari fil abdi almu'min, kwa mja mu'min. Lianna lisalati, na kwa hakika inayo swala atharan, athari, fil abdi almu'min, kwa mja mu'min. Swala ukiiswali inakuachia athar. Kama ulikuwa una uzembe katika dini yako, basi kila unavyoswali unajiona kwamba unabadilika na ule uzembe wako kwenye dini unapungua, imani yako inaongezeka, hofu yako kwa Allah inazidi kuwa kubwa, kadhalika uoga ulionao kwenye kumuasi Mola wako unaongezeka kwa sababu ya sala. Ukiona kwamba unasali halafu hakuna mabadiliko yoyote, uko vile vile kabla hujaswali na baada ya kuswali, hali yako ni ile ile, huna hofu kwa Allah wala huyaogopi madhambi, imani yako haiongezeki, bali kama ulikuwa ni mtu wa shari, hata unaposwali unaendelea na shari zako, fahamu kwamba swala yako haiko sawa, huja kuwa mkweli kwa Allah katika swala. Kwa nini? Kwa sababu swala ina athar inda almu'min. Sheikh anasema lianna lisalati atharan, kwa sababu hakika inayo swala athari fil abdi almu'min, kwa mja mu'min. Walianna salata, anasema Sheikh wetu hafidhahullah, na kwa sababu hakika sala tanha anil fahshai wal munkar, inayakataza au inakataza kuhusiana na machafu na maovu. Walianna salata, na kwa sababu hakika sala tanha anil fahshai wal munkar, inakataza kuhusiana na machafu na maovu. Ndivyo ilivyo swala. Kila unavyozidi kuswali unazidi kuwa mwema na unazidi kuwa mbali na munkarat, mambo maovu na machafu. Hiyo ndiyo tabia ya swala kwa mtu mwenye kuiswali kisawasawa kwa iman na kwa ukweli kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Liqaulihi ta'ala, na hilo ni kwa kauli yake ta'ala katika suratu Al-Ankabut aya 45, imeandikwa hapo. Qala Allah ta'ala inna as-salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar, hakika sala inakanya, inazuilia kutokana na machafu na maovu. Inna as-salata, hakika sala, tanha, inazuilia, inakanya, anil fahshai wal munkar, kutokamana na machafu na maovu. Ukiswali lillahi rabbil alamin utaanza kuiona athari ya sala. Bali hata wale wasioswali wanapowaona watu wenye kuswali wanawadhania kwamba ni watu wema, kwa sababu ndiyo swala ilivyo, ina athar. Utamkuta mtu tariku sala, haswali kabisa, lakini anamdhania mwenye kuswali kwamba ni mtu mwema. Maadamu umeanza kuswali utakuwa ni mtu wa kheri. Na ndiyo maana mara nyingine mtu mwenye kuswali anapoyafanya mambo ya hovyo mbele ya wasioswali, utasikia anamwambia, ah, wewe si khamsa salawati, wewe si unakwenda msikitini kila unaposikia adhana, mbona unafanya mambo haya bwana? Watu wanakushangaa kwa sababu watu wanajua kwamba mwenye kuswali anakuwa anahifadhika na mambo mengi machafu na maovu. Sasa unaposwali ikawa hujakoma, bado hujaswali inavyotakiwa, Kwa hivyo chunga swala yako. Nukta nyingine ya sita, anasema shekhe wetu hafidhahullah, idha kana indaki dhanbun au dhunubun fataathari bisalatiki watubi ila Allah min tilka adh-dhunubi wala ta'udi ilayha. Yaqulu shaykh, idha kana indaki dhanbun, na pindi litakapokuwa liko kwako wewe dhambi. Idha kana indaki dhanbun, na pindi litakapokuwa lipo kwako wewe mwanamke dhambi, unalo dhambi, au dhunubun, au madhambi mengi, ikawa si dhambi moja, una madhambi mengi. Sheikh anasema fataathari bisalatiki, basi athirika ewe mwanamke na swala yako, swala ikuathiri uweze kuacha hayo madhambi, na utumie swala yako kwamba ni fursa ya istighfar, ndio nafasi ya kumwomba Allah msamaha. Hakuna asiyekosea, watu wote tunakosea, lakini tutumie nafasi za ibada kufanya istighfar. Fataathari bisalatiki, na athirika ewe mwanamke na swala yako. Watubi ila Allahi, natubia kwa Allah, min tilka dhunubi, kutokana na hayo madhambi. Watubi ila Allahi, natubia kwa Allah, min tilka dhunubi, kutokamana na hayo madhambi. Wala taudi ilaiha, na wala usirejee ewe mwanamke kwenye madhambi hayo. Wala taudi ilaiha, na wala usirejee katika madhambi hayo, usirudi tena. Umeshaanza kuswali, tumia fursa ya sala kufanya tauba wal istighfar, kisha baada ya hapo usiendelee na kumuasi Allah. Waltakun salatuka nahiyatan lak. Sheikh anasema waltakun salatuka nahiyatan lak, na iwe swala yako ni yenye kukataza wewe, yani ani dhunubi wal maasi, kuhusiana na madhambi na maasi. Waltakun salatuka, na iwe swala yako nahiyatan lak, ni yenye kukukanya wewe, swala ikukanye na madhambi. Waltakun salatuka nahiyatan laka, na iwe swala yako ni yenye kukukanya wewe. Wa fil hadith, na imekuja katika hadithi, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qal, kutokea kwa Abi Hurairah radhiyallahu anhu amesema, jaa rajulun ila an-nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alikuja mtu mmoja kwa mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Faqal, akasema huyu mtu aliyekuja kwa mtume alayhi salam akasema, inna fulanan yusalli bil-layl fa idha asbaha saraq. Huyu bwana anamwambia mtume alayhi salam, inna fulanan, hakika ya fulani, yuko mtu fulani huko. Inna fulanan, hakika fulani, yusalli bil-layl, anasali wakati wa usiku. Yusalli bil-layl, anasali wakati wa usiku. Fa idha asbaha, na pindi anapopambazukiwa na asubuhi. Fa idha asbaha, na pindi anapopambazukiwa na asubuhi, inapoingia asubuhi tu, sarak, anaiba. Usiku alikuwa kwenye qiyamul layl akiswali, palipokucha tu akaenda kuiba. Fa idha asbaha, na pindi panapopambazuka asubuhi, sarak, anaiba. Qal, Mtume akasema, innahu sayanhahu ma taqul, kwa hakika mambo yalivyo itamkataza yeye swala, ma taqul, hichi ambacho unakisema. Innahu, hakika mambo yalivyo, sayanhahu, itamkataza yeye swala, ma taqul, hichi ambacho unakisema. Maadamu anaswali lillahi, basi hata huo wizi atakuja kuacha, kwa sababu swala ndiyo asili yake. Rawahu Ahmad, hadithi hii kaipokea Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala. Wal hadithu hasanahu jam'un min ahli al-ilm. Kisha anasema amma idha kunti tusallin, ama pindi utakapokuwa wewe mwanamke unaswali. Amma idha kunti tusallin, ama pindi utakapokuwa wewe mwanamke unaswali. Walakin la tantahi ani dhunubi, lakini hukomeki kutokamana na madhambi, huachi madhambi. Walakin, lakini, la tantahi ani dhunubi, hukomeki kutokamana na madhambi. Au dhalika dhamb, au hukomi na lile dhambi fulani. Pengine kuna dhambi maalumu hilo limekuganda, hilo unalo, hata ulipokuwa unaswali hujakoma. Kuna baadhi ya watu wanafanya madhambi mpaka yanakuwa kama vile kilema, hawezi kuacha. Walakin, lakini, la tantahi ani dhunubi, hukomeki wewe mwanamke kutokamana na madhambi. Au dhalika dhamb, au hukomeki na lile dhambi fulani. Kalghiba, kama vile kusengenya, wa ghairiha, na lisilokuwa kusengenya. Kalghiba, kama vile kusengenya, wa ghairiha, na lingine lisilokuwa kusengenya. Ikawa bado madhambi hayo unayo, basi tia kasoro swala yako, itakuwa swala yako ina matatizo, bado hujaswali kisawasawa. Kwamba unaswali lakini bado una mrundo wa madhambi unayo, hujaacha. Unaswali bado baadhi ya wakati unakunywa tembo, unaonekana umelewa. Baada ya isha ni shai kama wanavyosema, unakwenda kulewa. Baada alfajiri uko safu ya mbele msikitini, unaswali unaonekana klabu huko, kwenye klabu za miziki na wahuni. Unaswali mzinifu, unaswali jitu la riba, unaswali mwizi, una mrundo wa madhambi. Au kuna dhambi fulani, pengine tabia yako ni kusengenya sengenya. Pana watu wana mtihani huo, akikaa lazima ale nyama za watu, maisha hayamnyokei wala hapati ladha ya maisha mpaka awaseme watu. Pana watu kule kusengenya ni kama chumvi kwenye chakula, chakula hakina ladha mpaka chumvi. Basi mtu mwingine maisha yake sio matamu mpaka asengenye na umbea, mpaka apate maneno ya kutoa huku kupeleka huku. Ndio pana baadhi ya wanawake wanasutwa kweli kweli, kila mwezi ana misuto mitatu mpaka minne, kasutwa huku, kasutwa kule, kasutwa madrasa, mara kaitwa huku kasutwa, kaenda harusini kasutwa, mbea kweli kweli, kutwa anatua vijukuu, ukome ukome. Pana wanawake hao. Na wengine kusengenya watu, vikao vya kula nyama za wenzao, jambo halimpiti. Tabia hizi ziko sana kwa wanawake, hazipendezi, na wala usichukulie ndio wanawake tulivyo. Baadhi ya wanawake wanajipa udhuru. Wewe kuna hesabu kwa Allah, usijipe udhuru huo wa kijinga kwamba ndio wanawake wenyewe tulivyo, makoo yanatuwasha, yani huwezi kuishi bila umbea, si ndio? Usijipe udhuru huo.
Kwa hivyo kama vile ghiba, kusengenya, wa ghairiha, na lisilokuwa hilo katika madhambi, ukawa hujakoma. Sheikh anasema fa inna salataki dhaifatun, na hakika swala yako itakuwa ni dhaifu. Hujaswali vizuri bwana. Wanawake wenye kuswali, almuqimatu salah, wenye kusimamisha swala, wanakomeka na madhambi, na ikitokea wameteleza wakafanya dhambi, basi wanakumbuka haraka kufanya tauba, wallahi alazim, na wanaweka ahadi kwa Mola wao kwamba hawatarudia yale madhambi walioyafanya. Sheikh anasema fattaqillaha ayatuha almu'mina, basi mche Allah. Fattaqillaha, basi mche Allah, ayatuha almu'mina, ewe mwanamke mu'mina, muogope Mola wako subhanahu wa ta'ala. Unaona faida za kuswali? Hizi ndio faida za kuswali. Sasa pana watu hawaswali, pana wanawake hawaswali kabisa. Hebu niambie hali zao zitakuwaje? Bila ya shaka watakuwa mbali kabisa na mambo ya kheri, na maovu itakuwa hayawakalii mbali, itakuwa wamezungukwa na maovu kwa sababu ya kutokuswali. Katika wanawake waovu sana ni imra'atun tarikatun lisalah, kumkuta mwanamke ni mwenye kuacha swala, hata kama ana ubora katika mambo mengine, ni mzuri wa kulea, masha Allah, anajua kulea watoto, ni mpishi mzuri, vyakula vyake vitamu, pengine ni mzuri wa maumbile, au anajua kujiweka vizuri, anajua kujipamba, akijipamba basi lazima ukubali, Akawa na mambo mengi mazuri mazuri, mtulivu, mpole, akikaa nyumbani kwake hatoki, hana umbea wowote, ana heshima kwa wazazi wakwe, wanampenda, mashemeji, mawifi. Lakinaha tarikatun lisalah, lakini akawa mwanamke huyu anaacha swala, hana kheri. Hicho ni kiji mwanamke kiovu unakaa nacho. Kama angekuwa kweli ni mwema, angemuogopa Mola wake, angetekeleza ibada ya sala, angetii maelekezo ya Allah. Lakini yeye anamtii mume na kuwatii ndugu, na ni mstaarabu kwenye maisha. Eti ukaona ni mzuri huyo mwema, hali ya kuwa hamtii Mola wake, muongo. Nashiza, kiji mwanamke kiovu hicho kimejificha hapo kwako. Mejalia nyumba yako ni kichaka, kichome kichaka chake ili yatoke. Usikubali. Na kuna wanaume wengine madayuth, kaa na wanawake wasioswali, wanajichekesha chekesha tu, kwa sababu ukifika pale umepikiwa vyakula vizuri, kakutilia vijishedo pale, anakuchanganya, basi unajisahau. Lakini ujitahidi kuswali swali mwenzangu, sio kuswali swali. Jambo muhimu sana hili. Sabian, jambo la saba, i'lami, Sheikh anasema fahamu ewe mwanamke, annahu laysa laki min salatiki illa ma khashi'ti fihi adhim. Kila mmoja anapata ujira wake kwenye swala kwa namna unyenyekevu wake utakavyokuwa. Kuna nisba za thawabu ambazo watu wanazipata kwenye swala kwa sababu ya ule unyenyekevu wao ndani ya swala na ule ukweli wao. Kuna watu hupata kingi na wengine hupata kidogo kwa sababu ya vile ambavyo wameswali. I'lami, fahamu ewe mwanamke, annahu laysa laki, haika mambo yalivyo, huna wewe mwanamke, laysa laki, huna wewe, min salatiki, katika swala yako, illa, isipokuwa ma, kile ambacho, khashi'ti fihi, umefanya unyenyekevu ndani yake. Khashi'ti fihi, umefanya unyenyekevu ndani yake. Kwa maana kwa kadri utavyokuwa mnyenyekevu katika swala yako ndivyo ambavyo utavyoongezeka ujira wako. Kwa maana huna ujira mwingine katika swala ila kwa kile ambacho umekinyenyekea ndani yake. Fala tudayyi salataki, anakwambia fala tudayyi salataki, na usiipoteze swala yako. Fala tudayyi salataki, Na usipoteze swala yako, hatta takhruji, mpaka ukatoka wewe mwanamke kwenye hiyo swala, walaisa ma'aki, na hakuna pamoja na wewe, minha, kutokana na hiyo swala, illa alqalilu, isipokuwa kidogo, usikubali. Fala tudayyi salataki, Sheikh anatuambia na wala usipoteze swala yako, usiwe mzembe bwana. Hatta takhruji, mpaka ukatoka we mwanamke katika swala, mpaka swala yako inaisha. Walaisa ma'aki, na hakuna pamoja na wewe, minha, kutokamana na hiyo swala, illa alqalil, isipokuwa ujira kidogo. Pengine wenzako wamezoa ujira, kuna mtu anapata sehemu kubwa ya swala, mtu anapata theluthi ya swala, moja ya tatu kapata, mwingine anapata nisfu, nusu, mwingine zaidi ya hapo. Lakini wewe mwenzangu, kwa sababu ya kutokuwa makini katika swala, unajikuta pengine una ushur, una moja ya kumi, yani sala yako ile igawanye mafungu 10 yaliyo sawa, unapata kijifungu kimoja tu, 9 yote umeyapoteza, umepata ujira kidogo. Kwa hivyo jitahidi usifikie huko, sawa sawa, eh? Kisha anasema wankhariti fi a'mali ta'at. Wasia wa shekhi unaendelea kwa wanawake, wa hiya wasiyatun adhima tuktabu bima'i dhahab, wallahi alazim. Ukisoma kitabu hiki unaona ni wasia unaotolewa hapa, ni wasia mkubwa wenye maana ambao una thamani, uandikwe kwa wino wa dhahabu. Anasema wankhariti fi a'mali ta'at, nakimbilia, ay wa asri'i, nakimbilia katika matendo ya taa. Ewe mwanamke, kimbiza taa. Wankhariti fi a'mali ta'at, nakimbilia katika matendo ya taa, matendo mema. Fahawili an tajma'i qalbaki fi salatiki, najitahidi ukusanye moyo wako katika sala yako. Fahawili an tajma'i qalbaki fi salatiki, najitahidi ukusanye moyo wako e mwanamke katika swala yako. Jitahidi wakati unaswali moyo wako uwe ni hadhir, usikubali kushughulishwa na mambo mengine ya nje ya swala, ikawa unaswali unafikiria mambo mengine. Tuliza moyo wako. Na ndiyo maana utaona sheria ya Kiislamu imetukataza sisi kuswali ikiwa kuna mambo mengine yako nje ya swala yatakuwa yanatushughulisha. Hii yote ni kwa sababu kwamba Muislamu anatakiwa ahudhurishe moyo wake ndani ya swala. Mfano, sheria imeturuhusu ikiwa chakula kimeiva na wewe una njaa, basi kula kwanza kabla ya kuswali, kwa sababu unaweza ukashughulishwa kwenye swala na kile chakula. Kuna pilau pale lilanukia, na wewe njaa inakuuma, pana swala hapo, itakuwa unafikiria matonge tu utakayoyapiga baada ya hapo, pale nitaanza na viazi na nini. Kwa hiyo kula kwanza. Kadhalika tukakatazwa kuswali hali ya kuwa vichafu viwili vinatusukuma. Umebanwa na haja ndogo, umebanwa na haja kubwa, unalazimisha uswali hivyo hivyo, hutokuwa sawa. Utakuwa sasa wewe uko ndani ya swala una tashwishi kubwa kwa sababu ya haja iliyokubana. Nenda haja. Ndio ile la salata bihadrati at-ta'ami wala wa huwa yudafi'uhu al-akhbathan. Yote haya ni kwa sababu upate utulivu katika swala. Kwa hivyo shekhe anakuambia, ewe mwanamke wa Kiislamu, hebu uhudhurishe moyo wako na ukusanye moyo wako katika swala, jitahidi sana. Fahawili. Anasema wa anta tadhakkari fiha wuqufaki baina yaday Allahi yawm alqiyama. I wallah, Sheikh anasema akimwambia mwanamke wa Kiislamu, wa anta tadhakkari fiha, na wewe mwanamke ukumbuke katika hiyo swala, au ukikumbuke katika hiyo swala, Wa anta tadhakkari fiha, na ukumbuke, hivyo ndio sawa sawa. Wa anta tadhakkari fiha, na ukumbuke ewe mwanamke katika swala hiyo, wuqufaka, usimamaji wako. Wa anta tadhakkari, na ukumbuke ewe mwanamke, fiha, katika hiyo swala, wuqufaka, uqufaki, usimamaji wako. Dhamiri za kike hizo Wuqufaki, usimamaji wako, baina yaday llahi, mbele ya Allah. Kisema baina yaday llahi ay amama Allahi, baina yaday llahi, mbele ya Allah, yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Lakini pia ukumbuke walmauta, na uyakumbuke mauti, ay wa anta tadhakkari fiha almauta walmauta, na pia uyakumbuke mwanamke mauti. Wakati unaswali kumbuka kwamba iko siku mimi nitasimamishwa mbele ya Allah na nitahesabiwa amali zangu. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarah waman ya'mal mithqala dharratin sharran yarah. Yoyote ambaye atafanya kwa uzito wa mdudu chungu amali ndogo ya kheri, ataiona kheri hiyo. Vile vile yoyote ambaye atafanya kwa uzito wa mdudu chungu sisimizi shari, ataiona shari hiyo. Hakuna dhulma siku hiyo. Wanadha'u almawazina alqista liyawmi alqiyama fala tudhlamu nafsun shay'a. Allah anasema na tutaziweka mizani za uadilifu siku ya Kiyama kwa ajili ya Kiyama bwana, haitadhulumiwa nafsi chochote. Kumbuka mawaqifu hizi wakati unaswali, ewe mwanamke wa Kiislamu. Lakini uyakumbuke mauti, ukumbuke kabri, kwamba kabri ni kituo cha kwanza katika vituo vya kuelekea akhera. Na ikiwa umefanya uzuri katika dunia, mazuri yako yatakufuata kuanzia kaburini, utayaona. Na kabri inakuwa ni sehemu ya starehe kwa mtu mwema, inakuwa ni bustani katika mabustani ya janna. Lakini pia kabr, ikiwa umeutanguliza uovu, maovu yako yanaanza kukugharimu pale pale kaburini, utaanza kuona athari za uovu wako, na hapo ndipo ambapo kabri inakuwa ni shimo kama vile mashimo ya moto. Kwa hivyo wakati unaswali kumbuka pana kabr. Walqiyamata walhisaba, na hebu kikumbuke kiyama na ikumbuke hesabu. Kumbuka siku ya kiyama, siku ambayo watu watahesabiwa na hakuna dhulma. Ikumbuke hesabu ya Allah, hesabu ya uadilifu ambayo haiachi kitu bwana. Fattaqu yawman, qala Allah ta'ala, fattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Allah anatuambia kwenye Qur'an, iogopeni siku ambayo mtarejeshwa nyinyi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, siku ya kiyama, kisha italipwa kila nafsi kile ambacho imechuma, na hali ya kuwa viumbe hawatodhulumiwa siku hiyo. Hakuna dhulma, kila kitu kimedhibitiwa. Kuna watu wengine watashangaa madaftari yao ya amal yalivyodhibiti mambo. Kuna jambo dogo mwenyewe ulilifanya ukalidharau, labda ulimuona mwanamke mwenzako ukamnyari kwa dharau, au ukamng'ong'a, si ndio eh? Au ukamzomea, ukamramba kisogo. Umefanya mambo hayo zamani, mwenyewe umeshasahau kwamba kuna mtu ulimvunjia heshima, ulimdharau. Malaika kumbe wameliandika hilo, unakuja kulikuta lipo kwenye daftari lako la maovu. Ndio hapo unapotoa macho. Kuna waovu watasema, mali hadha alkitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wawajadu ma amilu hadira wala yadhlimu rabbuka ahada. Watasema waovu, kina nini kitabu hichi? Mbona kimedhibiti mno, hakijawacha dogo wala kubwa, ila kimeandika hata hili basi. Watayakuta yale ambayo wameyafanya yamehudhurishwa mbele ya Allah. Wala yadhlimu rabbuka ahada, Wewe unaonaje mwanamke mawakifu hizi? Sheikh anatuambia unaposwali kumbuka kiyama, kumbuka hisabu. Anasema ukifanya kama hivi, fatakhruji minha biakthariha, na utatoka katika hiyo swala, kwa maana utaimaliza hiyo swala. Fatakhruji minha, na utatoka katika hiyo swala, biakthariha, kwa ulio mwingi katika ujira wa swala hiyo. Biakthariha, kwa ulio mwingi katika ujira wake hiyo swala. Waffaqakillahu, Sheikh anakuombea dua akuwafikisha.